Mheshimiwa Hussein Amara atafuatia, Mheshimiwa Injinia Chamuriho atafuatia baada ya hapo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hii hoja ya Waziri Mkuu. Cha kwanza naunga mkono hoja kwa sababu hii ndio hoja inayohusu maslahi ya wabunge, lakini pa maslahi ya watumishi wa bunge. Kwa hiyo hii ni hoja yetu sisi kama wabunge, naiunga mkono moja kwa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa humu tumeona sifa za watu wengi. Mimi niwapongeze tu mawaziri wote walio chini ya waziri mkuu. Na waziri wengine tunafanya kazi nao, Jakaya tunafanya kazi naye Ridhiwani, lakini tuna waziri Doros tunafanya kazi naye. Lakini mpongeze sana Mheshimiwa Lukuvi. Amekaa bungeni humu kwa muda mrefu, amekuwa mzee wa bunge, ametushawishi mambo mengi sana anatushauri. Tunamuombea kwa Mungu aendelee kuwepo, aendelee kutushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya waziri mkuu, mimi watu wengi mnakaa humu ndani sijawahi kuona unakaa na mwanadamu mstaarabu kama waziri mkuu wa sasa hivi tulionaye. Ni mstaarabu mno yani. Ni mchapakazi na mstaarabu. Anasikiliza kila mtu anamsikiliza. Sasa mimi nikawa nasikia maneno, unajua bwana waziri mkuu sasa amemaliza vipindi viwili, sijui viwili, akienda huku sasa akiwa mbunge anafanyaje? Kama sio waziri mkuu kwani kuna hoja gani? Mbona tumeona watu wengi tu, tumeona mzee Marichera, tumeona marehemu Lowassa, wanakuwa mawaziri mkuu na wanakaa bungeni humu ndani. Tunamuomba waziri mkuu arudi bungeni. Arudi. Habari ya vyeo Mungu atajua. Yeye arudi bungeni. Ni mstaarabu mno. Mtu wa namna hiyo ambaye anafanya kazi usiku na mchana. Amekuja kwangu pale mara tatu, ameshaenda kila mahali, ameshaenda. Kila jimbo la mbunge ameshaenda. Tunamuomba arudi bungeni. Tunamuombea huko anakotokea, wamrudishe bungeni tukae naye asaidie nchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri mkuu amepita vipindi vigumu sana. Alikuwa anafanya kazi na marehemu Magufuli. Amekuja kwa mama, amefanya kazi naye, amemuonyesha kila mahali. Amemsaidia mama kufanya kazi, nchi iko salama. Nchi leo iko salama kwa ajili ya waziri mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais Samia, mimi si namfananisha na nani? Kwa sababu watu wengi mnajua mambo ya mpira humu ndani. Hakuna kitu kigumu duniani kama kupewa pasi alafu kashindwa kufunga. Mafodi wengi wanalaumiwa wanaopewa pasi hawafungi. Lakini mama kapewa pasi ya Bwana Nyerere kapiga goli. Kapewa pasi Ikulu haijajengwa kaijenga yote maisha. Kapewa mji wa Magufuli kapiga goli. Kapewa madaraja kapiga yote. Kapewa ndege zinaendelea. Hivi pasi gani ambayo hakufanya? Pasi zote alizopewa mama kafunga. Sasa tunamtaka nini? Kuna zingine alikuwa anajitangulizia mwenyewe, anaenda kufunga mwenyewe. Kwa mfano, sekondari za wasichana zilizojengwa kila mkoa, kapiga pasi mwenyewe, kakimbia mwenyewe kufunga. Anajijua mama ametokana na jinsia ya kike, anatengeneza mazingira watoto wa kike waendelee kusoma. Kwa kapiga pasi mwenyewe. Katupa hela kwenye majimbo milioni 500, bilioni ngapi kwenye mambo ya TARURA. Amefanya kazi kubwa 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 sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaweza kuwa bunge, unaweza kuwa rais, unaweza kuwa kila mtu. Lakini Mungu ndiye anapanga mpango wake. Katika nchi yetu Mungu alimtoa Julius Kambarage Nyerere Msoma, akampa urais wa nchi hii, akatuongoza miaka 24. Tukaungana na Zanzibar. Rais Nyerere alitoka upande wa pili wa nchi wa Tanzania bara. Katikati hapa Mungu huyo huyo ametuletea Samia. Huku tunakuwa tunamuita Mwalimu Nyerere baba wa taifa. Samia akatokea upande wa pili wa Zanzibar, amekuwa rais na ni mama. Kwa hiyo nchi hii Mungu ndiye anaipenda. Kaleta baba akawa rais, kaleta mama akawa rais upande wa nchi. Sasa sisi tunapingana na Mungu sisi? Sisi ni nani kupingana na Mungu? Kwa hiyo tukubali kwamba mama miaka hiyo inayokuja ni ya kwake. Kwanza mimi nashangaa kwani ana upinzani? Maana yeye ndiye ameshapita. Sisi ndio atuhurumie huko aliko. Lakini yeye tayari kura zimeshajaa. Kwa hiyo tunamuombea mama aendelee, Mungu amlinde, aendelee kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya Bunda. Kuna miradi mingi imeletwa Bunda. Lakini mradi wa hospitali ya wilaya ya Bunda juzi tumepewa milioni 680. Tunakuomba tumuombe waziri mkuu Aje akafungue hospitali yetu ya Bukama, angalau watu wote waone kwamba ile hospitali sasa inafanya kazi vizuri. Kuna bwawa la skimu la Mariwanda. Nimshukuru sana Mheshimiwa Bashe, ametoa fedha za kwenda kukarabati ile bwawa lilikuwa limebomoka, sasa ametoa fedha kwenda kulikarabati, wanaenda kulitangaza. Kuna bwawa lingine ambalo ni jirani yetu, tunafanya kazi ya Bunda mjini na Bunda, inaitwa Kisangwa, wametoa mkandarasi wa kwenda kulikarabati. Tunashukuru wote walioshiriki katika kusaidia hilo jambo kuwepo. Niombe serikali kwenye upande wa umeme, niombe serikali kwenye upande wa umeme. Huwa najiuliza sana hivi, kwa mfano mimi na vijiji vitongoji 310 ambavyo vimebaki havijapata umeme, hatuna hela za kutosha za kupeleka vitongoji vyote hivi. Kwa nini tusiende benki ya CRDB au benki ya NMB au benki ya Azania Benki tukachukua ile tozo ya umeme inayotoka kwenye mafuta tukawapelekea CRDB au NMB, tukaambieni tupeni hela tujenge vitongoji vyote hivi, nyie mtakuwa mnalipwa na umeme. Hivi hii nayo inahitaji akili gani? Hatuna hela lakini tuna mapato ya kila siku. Kwa nini tusifanye hivyo? Sasa kwangu naomba mfanye pilot area, mtuletee hela kutoka CRDB, watu wapewe umeme walipe kwa kupitia mafuta. Kwa hiyo naomba hilo nalo lifanyike. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule zetu za msingi nyingi zimeoza, sio nzuri sasa hivi. Nyingi tumefanya kazi kubwa sana kwenye sekondari, lakini shule za msingi kwangu kuna shule inaitwa Masaba, yani ni mbaya kuliko kawaida. Kuna Masaba, kuna Salama A na B, kuna shule ya Nyangaranga, kuna shule ya Songambele, kuna shule ya Chamtikiti, zote karibu shule nyingine kama 15 nimeshapeleka kwenye TAMISEMI wazifanyie kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejenga sekondari nyingi. Kuna sekondari ya Tingirima imejengwa, lakini bado kuna maabara ya physics, maabara ya kemia na maabara ya biology hazijatengama. Jengo limejengwa, limepigwa paa, lakini ndani hamna kitu kinachoendelea. Na serikali imetoa milioni 470. Naiomba serikali nayo nani wanahusika, watu wa TAMISEMI waende pale, walifanya valuation, wameshafanya, waende wakamalizia ile majengo ya sekondari ambazo tulitoa milioni 480, majengo yakamilika, lakini pia ongeze walimu kwenye maeneo hayo. Kuna sekondari ya Sanzati, wananchi wamechanga milioni 120, serikali kadapo milioni 170, milioni 140. Sekondari ipo, majengo yapo, madarasa hayajaongezeka, jengo la utawala halipo, vyumba vya maabara havipo. Tunaomba serikali iende kwenye maeneo hayo isaidie kuleta maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunda ina mabarabara mengi, lakini mshukuru Rais, barabara moja kutoka Nyamswa inaenda Bunda Bramba imekamilika, ni alami. Na kuna barabara ya Makutano Butiama Sanzati imekamilika, ni alami. Kuna barabara ya kutoka Sanzati kwenda Nata imekuwa tatizo, naiomba serikali, tatizo. Haiwezekani mkandarasi akaenda akaweka lami kwenye mchanga tu alafu akapotea. Inamegharimu bilioni 46. Tunamuomba, tuombe wanaohusika, tafadhali tafadhali sana, nendeni tukamalize barabara ambayo ilikuwa 50%, imebaki 50% kuimalizia. Niombe kwenye serikali waende watusaidie kujenga hiyo serikali hiyo barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwapongeze mawaziri wote. Nimpongeze waziri wa fedha. Waziri wa fedha kwa kweli tunamuona mara yuko Faransa, mara Ujerumani, mara nani, anahangaika kutufuata. Jamani, watu wanaofanya kazi tuwapongeze. Mawaziri wa sasa hivi wengi wanafanya kazi, wengi sana. Ukimchukua Bashe anapojitolea, na bahati nzuri mama amewapa uhuru wa kutosha wa kufanya kazi yako, wakishinda ni wenyewe. Sasa hivi hakuna Aweso, sasa ndio usiseme. Ana Aweso huyu basi tena. Sasa nasikia na jana yeye anachoniuzi Aweso ni kwenda kusimamia Simba inashinda. Hiyo ndio shida yake tu basi. Lakini mengine anafanya mambo mazuri sana. Amenipa mradi wa maji wa Ziwa Victoria kutoka Butiama kuja Nyamswa. Wananchi wanashukuru. Na siku ukifika Bunda jiandae na gari ya zawadi. Wewe jiandae tu. Utabeba mbuzi, utabeba ng'ombe, utabeba kila kitu. Tunakushukuru sana. Basi niwashukuru mawaziri wote wanaohusika, wanaofanya kazi nzuri ya serikali. Nimshukuru mama, nimshukuru waziri mkuu na munga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Getere. Nimwite sasa Mheshimiwa Hussein Nassor.